Tazama taarifa za KTN leo. Zoezi la kusajili wapiga kura limeingia siku ya pili ambapo tume ya IEBC imeendelea kuwarai Wakenya kujitokeza kujisajili. Hata hivyo, changamoto na maswali mbalimbali yamejitokeza kuhusiana na zoezi hilo, ikiwemo kutokuwepo kwa mafunzo kuhusiana na kujisajili kama mpiga kura. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa hii.
Ni siku ya pili na wapiga kura wanaendelea kusajiliwa kote nchini. Viongozi mbalimbali wamejitokeza kuwarai Wakenya kujitokeza kujisajili. Wakenya wakihimizwa kuwa zoezi hili litawapa nafasi kupanga maisha yao na serikali ijayo.
In terms of registration as a voter, you register today. Angalia kama wewe ni mpiga kura, ndio bunduki yako kama ile askari wako nayo.
Usifuate tu msafara na hujajisajili, kwa sababu utakuwa pia wewe umeenda kuzindikisha wengine, lakini wewe si muamuzi katika masuala ya hii nchi.
Lakini maswala chungu nzima yamejitokeza huku zoezi hili likiendelea. Inadaiwa kuwa tume ya IEBC haikufanya mafunzo ya kutosha kuhusiana na usajili wa wapiga kura, ikisemekana kuwa sababu kuu ya watu kutojitokeza.
As we tell people to come out and vote, it is going to be important for us to tell them why they need to come out and vote. It is not an end in itself to tell someone to get a voter's card. You need to impress on them the importance of actually using that voter's card and using that voter's card all the time.
Watu ambao hatuwezi kubali ni watu ambao wanataka kuchukua, yani they take advantage because ya uchaguzi.
Na si hayo tu, IEBC imelimbikiziwa lawama kuhusiana na bajeti na gharama ya usajili kwamba imeongezeka kutokana na IEBC kuzembea kusajili wapiga kura hapo awali.
See IEBC also asking for money in large tranches. If IEBC conducted a consistent and continuous voter registration process and publicity about voter registration, we would not have a situation like this where they're looking for a lot of money to do a drive every 4 years as we head into an election.
Swali ni je, na changamoto hizi IEBC itafikia matarajio yao kwenye usajili huu wa siku 30? Daniel Kariuki, KTN News.